Asante sana. Kwanza nianze kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad na yeye na ali zake na maswahaba zake na watu wote waliofuata mwelekeo wake mpaka hapo kiyama kitakapokuja kusimama.
Ndio.
Na kisha niambatanishe hayo niliyoyatanguliza kwamba Mungu naomba utujalie tu katika hao watu wema.
Amin.
Hakika kuwa mtu mwema ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Mungu, na wasioijua wanaweza wakadhania ni kitu cha kumsimanga Mungu pale anapokuwa kakuongoza. Mimi naswali, Mungu bado ananiona lakini hanipi, Mungu nafanya hivi, lakini ni kitu cha kushukuru kwamba ye kuwezesha katika viumbe alipoamua aumbe wema na wabaya, alafu wewe ukawa unatenda yale ya watu wema
Ndio.
au unaelekea huko, hilo ni jambo kubwa. Ama nikija kuingia katika swali lilozungumza ni kwamba kusema kweli, ukimwangalia mchaji na asiyekuwa mchaji, unaona viumbe wawili tofauti tofauti kabisa. Kusema kweli ni mtu kama mtu, lakini siye. Binadamu wawili wote wana miguu, wana mikono, wana kichwa, wanafanana viungo, lakini mcha Mungu ni kiumbe mwingine na aswi ni kiumbe mwingine. Waona vitu kwa mtazamo tofauti kwa sababu ya ule uchaji na fikra wanazotafakari, wanatafakari tofauti, wanaona tofauti, na huwa pia wanakuwa na nguvu na uwezo tofauti. Kwa mfano, kabla leo tutataka tumzungumzie ili kuweza kuliweka sawa hilo, tufanye tu mjadala uliofanywa baina ya Salamat bin Dinar, mmoja katika matabiin waliowahi kulelewa na maswahaba na mfalme wa zama hizo, japo huyo mfalme mwenyewe sio kwamba naye ni mtu aliyopotea hivyo.
Ndio.
Bahati mbaya nimesoma katika kitabu kimoja watu wakawa wanawachukulia makhalifa wa Banu Umayya au Umawiya, wale watu waliotoka katika baada ya makhalifa wanne, wakaita makhalifa madhalim. Hata sio madhalim, ila kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe kataka yapite, lakini hawakuwa madhalimu hivyo. Kwa hiyo kukaa kuna mazungumzo baina Amirul Mu'minin na mmoja katika matabiin na Amirul Mu'minin mwenyewe Suleiman bin Abdul Malik, akawa anazungumza na mmoja katika wacha Mungu waliofundishwa na Mtume.
Ndio.
Katika mazungumzo yao tutakuwa na mengi. Sasa mlinganisho sio baina ya Amirul Mu'minin na huyo alimu mcha Mungu, lakini mlinganisho hapa tunataka tufanye baina ya sisi wa sasa na hawa wacha Mungu wakiwa wanaongozwa na huyu mcha Mungu ambaye tukamuuliza. Tuangalie kwamba sisi tunafikiri nini na kuna nini, na tutajua kwamba kweli mcha Mungu wa kweli ni mtu mwingine tofauti na sisi.
Ndio.
Lakini kabla sijaenda katika mfano huo wa mazungumzo ambayo tutaogelea ndani, nizungumze juu ya mfano mmoja mwepesi ambao ujue kwamba waumini watu wawili ni tofauti. Mwenye kumjua Mungu mcha Mungu na asiyemjua Mungu asiyejua ucha Mungu. Kwa mfano, kile kisa ambacho tumekitoa mara nyingi cha mtu ambaye alikuwa anatembea jangwani akamkuta mbuzi amebanikwa katika moto ili aive vizuri aliwe. Basi yule bwana anayebanika mbuzi akamwona mtu kwa mbali anakuja, alipofika karibu mtu akabwagua kilio, akalia. Alipolia basi yule mwenye mbuzi yule anayembanika akamwambia, Umenidhania vipi bwana kwamba mimi mchoyo kiasi hicho? Unadhania sitokukatia, sitokuacha ukala?
Mpaka wanalia.
Mpaka unalia we vitu namna gani bwana? Tulia bwana, nitakukatia pande kubwa, utakula mpaka mwisho. Na ndivyo ilivyo mimi na wewe, tukutana nyama inachomwa, tutatamani kuona ile nyama kwamba mate atakuja mdomoni ule ule. Kwa hiyo yule mchoma nyama hakukosea kusema vile, lao kama watu wenyewe wangekuwa ni sisi. Lakini akakosea sana kwa sababu mtu mwenyewe alikuwa mcha Mungu. Jibu lake akamwambia, bwana mkubwa, silii kwa sababu ya nyama ile, wala sina haja nayo, hata ukinipa sitoila. Mimi nalia kwamba huyu mbuzi alichinjwa kwanza akafa, ndio kawekwa kwenye moto. Sisi tutawekwa kwenye moto tukiwa hai na wala hatutokufa. Ndilo linaloniliza. Utaona hawa ni binadamu wawili tofauti kutokana na hilo.
Tofauti. Naam.
Sasa ni vizuri basi tuweze kuwa tunaishi na kuvuta fikra za hao wachaji waliotangulia ili tujisahihishe, ndio kioo cha kujiangalia sisi. Sasa leo tuna huyu bwana mkubwa Salamatu bin Dinar ambaye alikuwa ni kiongozi mkuu, ni mwanafunzi wa maswahaba ambao wamemfundisha vizuri, wakamlea vizuri. Na zama hizo maswahaba, watu walioona maswahaba wameanza kuwa wachache. Kwa Suleiman bin Abdul Malik akaenda kuitembelea mji wa Madina. Alipotembelea mji wa Madina, wafalme kama hivi, hata hivi leo rais akitaka apite mahali panaondoshwa kila kitu, hamna mtu kusimama, hamna nini. Basi nao pia walitaka wafanye hivyo msikitini, lakini bwana akawa yuko msikitini anaswali, watu wote wametolewa, yeye hakutoka. Akakaa tu anaendelea na ibada zake. Watu wote wenye kumjua wanaogopa kumfuata, kumwambia bwana, kwa jinsi protocol ilivyo, watakiwa utoke, au kwa uchache nenda kamwamkie mfalme. Yeye akabaki pale pale. Huku sitaki nikae sana. Basi baadaye ilitokea kwamba mwenyewe mfalme akasema, jamani, hakuna mtu aliona maswahaba katika hapa Madina, tumsikilize, huenda tukapata mawaidha, kwa sababu mioyo hii huingia kutu. Akaambia kwa fulani, ndio akaitwa kuja pale, akamwambia mazungumzo, akaanza kumwambia, mbona umetutenga bana? Yani kwamba hakuwa naye mwanzo. Akaambia kutengana huko unakosema, mpaka kwanza tungekuwa tuko pamoja, mimi sikujui wala wewe hunijui, hatujawahi kuonana. Sasa unaambia nimekutenga, nimekutenga vipi? Tungekuwa tumewahi kukutana sawa, lakini hatujakutana. Sasa mimi nimekutengaje? Yule khalifa kwa ule ucha Mungu wake na akasema, kweli bwana mzee huyu mcha Mungu wa Mungu huyu kapatia, mimi nimekosea. Kaambia basi naomba nikuulize baadhi ya mambo ni unijulishe. Basi kumwambia vile, akasema haya, sasa sikiliza ili ujue kama tuko tofauti nao. Yaani kisa maneno yake ni mengi, lakini Mungu atujalie yale machache tukaweza kuyapata ili tuweze kuaidhika. Akasema Khalifa Suleiman bin Abdul Malik akasema, ya Aba Hazim, ya Aba Hazim, ma lana nakrahu al-maut, kwamba kwa nini sisi tuchukia mauti? Hem, niambie. Kwa nini tuchukia mauti? Swali hata wewe unanisikiliza jiulize. Ukiambiwa unakufa sasa hivi inakuwaje? Baada ya dakika chache unakufa, utajisikiaje? Basi sikiliza jibu, alafu talinganisha hilo la kwako na swali alivyolijibu bwana mkubwa huyu Salamatu bin Dinar. Akisema, lianana amarna dunia, sisi tuchukia mauti kwa sababu sisi tumeijenga mno dunia. Wa kharabna akhiratana, na tumeibomoa akhira yetu, kwa sababu mara nyingi mwanadamu hajajua alichokuwa nacho katika hii dunia, kuijenga dunia mara nyingi aijenga na matofali ya akhira. Kwa hiyo unabomoa akhira yako ili ujenge dunia yako. Na pengine hichi nilichokisema kinaweza kuwa ni kitendawili bado. Nitoe mfano. Kwa mfano, mtu ambaye biashara ya siku hizi mtu anaoifanya, mfano Inabidi aseme uongo. Akisema uongo ndio biashara itatoka. Inabidi aibe, alaghai, ndio biashara itatoka. Sasa kila akisema uongo kaibomoa akhera yake. Kila akiuza la haramu ili apate tu duniani amebomoa matofali ya akhera. Unaona, kila afanyisho kwa anavunja akhera ili ajenge dunia. Sasa akamjibu, kwa nini tunakataa kufa? Tunakataa kufa kwa sababu tumeijenga sana dunia yetu, alafu tumeibomoa mno akhera yetu. Sasa tutapenda vipi kutoka katika nyumba zilizojengwa tuende katika nyumba zilizobomolewa? Hilo ndio linafanya tushikie mauti. Khalifa akamsikia, sadakta, umesema kweli. Kisha akamwambia, ya Aba Hazim, ya Aba Hazim, leta sheri ma lana inda Allahi ghada. Hata sijui itakuwaje basi kesho si kwa Mungu tuna hali gani? Aba Hazim ambaye ndio Salamata bin Dinari akajibu akamwambia, unataka ujue kesho utakuwa wapi? Chukua tu matendo yako yaingize kwenye Qurani uone, maana mule kuna aya za moto na aya za pepo. Wewe ingize mlafu utaona kwamba wewe unaingia upande gani, wala haina neno, si swali gumu sana hilo. La. Nitaipataje katika aya za Mwenyezi Mungu nitakutaje? Kwa sababu hapa unapata picha yule mtu fikra zake anaishi vipi, kichwa chake kilivyo. Afu naomba niangalie mimi kichwa changu na chako kinaishi vipi katika hii dunia, utakuta ni watu wawili tofauti. Baina ya sisi ambao ni wacha, sisi ambao tuko mwayangu mwayangu na hawa ambao wamenunuliwa na Mungu moja kwa moja. Sasa nazikutaja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu akamwambia, huijui aya isemayo innal abrara la fi naim wa innal fujjara la fi jahim. Hujaiona ile aya isemayo kwamba hakika wema watakuwa katika neema kubwa? Sasa jiangalie kama mwenyewe mwema, chukua matendo yako ingiza pale, unaona mwema, basi utakuwa katika neema, na kama ni mwovu, basi katika moto wa jahim wenye kuunguza sana ndiko utakokuwa. Ndivyo ambavyo unaweza kuyajua ukifika kwa Mungu utakuwaje. Kwa wewe tu ingiza matendo yako katika aya za Qur'an usikute. Nafurahia sana Khalifa Amirul Mu'minin Sulaiman bin Abdul Malik akauliza swali ambalo hilo mara nyingi hata si twajiuliza. Tukiingia katika mjadala kama hivyo huwa twafikia twajiuliza kwamba basi watachoma wengi, basi Mungu atakuwa hana huruma. Si ndivyo tunavyofikiria sie? Bwana ataacha tu bwana. Basi atachoma wote kama ndivyo. Lakini khalifa akauliza swali lake kwa mtindo ulikuwa mzuri, akasema idhan fa ina rahmatullah, kama ndivyo hivyo watu wengine wataingia peponi, wengine wataingia motoni waungue, haya huruma ya Mungu iko wapi? Akamuuliza Salamat bin Dinar. Salamat bin Dinar akamjibu akamwambia, hujasoma aya isemayo inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin? Watakauliza rehema ya Mungu na huruma yake iko wapi? Hakika huruma ya Mungu na rehema zake ziko karibu sana na wale watendao mema. Wenye kutaka kuhurumiwa wakimbilie huko, watahurumiwa. Faqala al-khalifa, khalifa akasema, laita shiri kaifa alqudumu ala Allahi jalla wa azza ghadan. Akakirudia ile swali, sijui tutakabiliana na vipi Mungu kesho, ya Rabbi, hata sijui. Kutokana na majibu haya tulisema unataka huruma ya Mungu, na wote tunataka huruma ya Mungu. Mungu amesema katika surati Al-Araf aya ya 56, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika huruma ya Mungu iko karibu na wale watendao mema. Sasa unaitaka huruma, basi jiunge na watendao mema, umeipata huruma kama unaitaka. Sijui tutakutana na vipi Mungu kesho. Akaambia ama yule aliyetenda mema atakutana na Mungu kama mtu aliyesafiri anarudi kwenye familia yake kwa shangwe kabisa. Ama yule ambaye aliyefanya mabaya itakuwa kama vile mtu aliyotoroka jela akakamatwa na askari, sasa anarudishwa tena jela. Ndivyo itakavyokuwa. Unauliza mtakabiliana naye na Mungu, hivi ndivyo ilivyo. Kitaka urudi kwa Mungu kama vile unarudi kwako. Ninajua hii nayo watu hawaijui, ndio maana baadhi ya watu wao si wanakufa wakiwa wametabasamu, Kwa sababu wanarejea kwa Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardhiya. E nafsi uliyotulizana katika ibada, katika kumwamini Mungu, rejea kwa Mola wako ukiwa umeridhia na wewe umeridhia. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika waja wangu wema waliokutangulia kabla yako, wadkhuli jannati, na ingia katika pepo yangu. Hapo ndipo mtu roho yake ikitoka, anatoka akiwa ametabasamu, uso wake umejaa bashasha, japo katoka na roho. Alipojibiwa hivyo khalifa akabwagua kilio mpaka kile cha kwikwi. Na mtu anaelia hivyo ni narudia ile tamko la yule aliyosema kwamba wale waliokuja baada ya makhalifa wanne ni madhalim. Haogope, awe na adabu ya kusema maneno kama hayo. Huyu mtu alilia mpaka kwikwi, maana yake amelia kumwogopa Mungu, huwezi kumuita dhalimu hata kidogo. Akampa tena swali akasema, Aba Hazim, ya Aba Hazim, kaifa lana an nasluha, sema tutatengenekewa vipi tutakaa sawa sie? Akamjibu swali ambalo lalingana na ukubwa wake. Mfalme ni mtu wa mali, ni mtu wa vitu. Akamwambia, tadauna ankum salafa watatahallawna bilmurua, acheni kiburi halafu jivisheni na tabia, jipambeni kwa tabia njema, mkifanya hivyo mtaingia peponi. Na anazungumza na mfalme kama vile labda na mfalme ule mkubwa kuliko wa Tanzania, Jaziratul Arabu ile ilivyokuwa kubwa zama hizo na miji iliyokuwa inaitawala ni kama Afrika nzima atawaliwa na mtu mmoja, Suleiman bin Abdul Malik. Lakini ajibiwa kama hivyo. Basi maswali yakawa ni mengi, kila akisema baadaye muuliza, kila akisema tena muuliza. Akamweleza kwamba, akamuuliza tena, hii mali nyingi tuliopewa na Mungu, asema hiyo mali haina neno hiyo, kama utakuwa mchaji, mkiichukua ichukueni kwa haki yake, afu iwekeni kwenye wa ambao wana haki ya kupewa hiyo mali, ichukueni kwa haki yake, halafu mkiipata muwape watu ambao ni haki yao, halafu mkiigawa muigawe kwa usawa wao. Basi mkifanya hivyo na mkiwa waadilifu katika raia wenu, basi mmeingia peponi. Jambo dogo tu, ukitaka uingie peponi. Maswali yakawa ni mengi, na kila jibu likijibiwa unapata picha ya kwamba mcha Mungu ni mtu gani. Wakati tukipitia maneno na mjadala au mazungumzo baina ya wawili ambao maswali yake ni mengi, tusiache swali ambalo alilomuuliza khalifa, man akyasu nasi Aba Hazim, naomba basi niambie nani mwerevu sana wa watu, mwerevu sana kuliko wote, mjanja kama vile mjanja wa watu hivi sasa nani? Na tuangalie kabla sijajibu, mjanja katika zama zetu nani? Utakuta kwa kwenye vichwa vyetu mjanja ni yule alipata hela, akapata mali, akafanya mambo chungu mzima. Msichana mjanja mtaani ni yule anayevaa vizuri. Mtaani mjanja ni yule mwenye gari zuri.
Ndio.
Ndivyo tunavyomwona. Lakini hebu tuangalie kwa wacha Mungu hawa ambao ndio wacha Mungu, tuangalie mfano uko vipi. Alipoulizwa nani mjanja wa watu, akajibu maneno ambayo yafanana na Qur'ani pale Karuna alipokuwa ametoka na mavazi ya kupendeza na mali nyingi, alafu akatoka kwa ajili ya kuonyesha ufahari wake. Watu wote walikuwa katika mji ule wakasema, ya laitalana mithla ma utiya Karuna innahu ladhu hadhin adhim. Watu wa chini waliokaa kidunia wakasema, leti lau kama tungekuwa kama Karuna, ana faru, ana bahati kubwa sana. Wacha Mungu asema, nyinyi nyamazeni, thawabu za Mungu ni kheri zaidi kuliko hivyo alivyopewa. Acheni mseme hivyo nyi wajinga. Nadhani utaona tofauti ya wachaji wawili. Bwana mchaji huyu sasa wa zama zetu alipoulizwa hivyo akasema, mjanja kuliko wote, rajulun dhafira bi taati llahi taala faamila biha, ni mtu ambaye aliyepata fikra na nafasi ya kumtii Mungu na kumtumikia Mungu, alipoipata kaamua itumia hapo hapo, asiiache. Kapata nafasi ya kumhudumia Mungu na kumtii Mungu, hapo hapo akaamua afanye jambo hilo. Thumma ladla nasa alaiha, kisha akaamua walinganie na wengine, jamani, hapa kuna mradi wa Mungu, njoni tufanye. Wakaja wakafanya. Huyo ndio mwenye akili sana, mjanja kuliko wote. Sijui kama ndio ambayo tulikuwa tumemfikiria wakati swali nilipolitoa kwetu, sidhani kama ndio tulilofikiria. Basi tujue kwamba tuko mbali sana na uchaji kama jibu letu halikuwa ni hili. Asana mjinga kuliko wote. Nataka mjinga mjue mjinga kuliko wote. Mjinga kuliko wote ni rajulun saqa ma hawa sahibihi wa sahibuhu dhalim faba akhiratahu bidunya ghairihi. Anasema mjinga kuliko wote ni yule mtu ambaye kachotwa na hisia zake kumpenda mtu aliyekuwa dhalimu katika dhulma yake. Ni kama hivyo tu, msichana na magari na majumba mtaani, halafu katokea, lakini majumba yote hayo kwa njia za ajabu. Halafu katokea binti mwingine, la mwenzetu yule, halafu ukajaribu kutaka kumuiga, lakini katika kumuiga kwako wewe hutopata hilo gari wala hutopata hayo majumba. Huyo ndio mjinga kuliko wote. Ba akhiratahu bidunia ghairihi, ameiuza akhira yake kwa dunia ya mtu mwingine. Yeye dunia hakuipata, lakini kwa dunia ya mtu mwingine kaamua akhira yake achane nayo, akimbizie dunia, na hali ile dunia hatakuja kuikuta. Na ndio maisha tunaishi. Tunaishi kwa kuwatukuza mastaa wa dunia wenye mambo ya ajabu, waliofanya vitu vya ajabu, hali ya kuwa sisi wenyewe kwa kufanya hivyo tunaiacha akhira yetu kuijenga, kwa sababu hatuko katika mtindo wa yule mtu mjanja ambaye kazi yake ni kutafuta mahali gani penye ucha Mungu apakimbilia afanyie kazi afu awaite wenzake wafanye kama yeye, bali sisi tukimbilia kwa mtu ambaye dhalimu ameipoteza dunia yake, afu na sisi twampenda kuliko chochote, na mawazo yetu yote twamfikiria yeye baada ya kumfikiria Mungu wetu, na hatimaye siku ya mwisho dunia hatukuipata na akhira nayo tumeipoteza. Huyu ndo mjinga kuliko wajinga wote. Basi baada ya maswali kama hayo, Khalifa akamuuliza Salamata bin Dinar, hal laka an tashabana ya Aba Hazim fatusiba minna wa nusiba mink. Aba Hazim, waonaje leo kama ungekuwa waishi nasi, uwe pamoja na sisi, tutembee pamoja, tuishi pamoja, ili sisi tupate faida kutoka kwako na wewe upate faida kutoka kwetu. Ambalo jambo kama hilo kwa sisi wa leo, maskini Mungu atunusuru. Kama mfalme asema kama hivyo, utasema kwamba kiamu yangu leili imenifaa, zile saumu zangu naona sasa zinaanza kulipa. He, kwani wewe uko ukizifunga hizo ili ulipe duniani? Tutaona kwa ndio mahali pa kuungana naye. Khalifu yule Salamatu bin Dinari akamwita, kalla ya Amir al-Mu'minin, anasema hapana hata kidogo ya Amir al-Mu'minin. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia, akhsha an arkana ilaykum qalila fayudhiqani Allahu dhifa alhayati wa dhifa almamati, naogopa nikianza kutembea na nyinyi naweza kuanza kuwategemea. Nikianza kuwategemea basi malipo yangu ni kama aya ile iliyosema kwamba kwambia Mtume, lau kama utawategemea japo kidogo, basi Mungu angekuonyesha adhabu nzito ambayo ya uhai na umauti, nije niadhibiwe na Mungu mimi. Kwa hiyo mimi sitaki, siwezi kuwa na nyinyi. Akaambia basi tuambie haja yako, kama una haja yote tuambie tukukidhie. Akaambia, akanyamaza kidogo, akaambia sitaja haja yako bwana, tuambie tukupe unachokitaka. Sasa unataka haja yangu, nikupe haja yangu kweli wakupa? Ambaye ndio. Akasema haja yangu niokoe na moto wa jahannam uniingize peponi. Mfalme akagwaya, akanyamaza kimya, akasema he, hilo mimi siliwezi. Dhalika laisa min sha'ani, hilo si jambo ambalo liko kwenye uwezo wangu ya Aba Hazim, siliwezi mimi. Akamwambia basi sina haja mimi ya kitu kingine ila hicho. Kwa hiyo kama unataka haja yangu ndio ukiweza kunisaidia sawa, kama umeshindwa basi naomba niondoke. Akasema naomba uniombee dua basi Aba Hazim. Basi dua yake akamwambia Mwenyezi Mungu, kwa mfalme huyu Ni katika miongoni mwa mawalii wako, basi mfanyie wepesi kutenda mambo ya kheri ya dunia na akhera. Na kama ni katika maadui zako, Mwenyezi Mungu mgeuze kutoka katika uadui, mgeuze awe mwema, afanye mambo mazuri unayoyapenda na kuyaridhia. Mtu mmoja ambaye anataka kujipendekeza kwa mfalme alikuwa yuko karibu naye, akasema, hujasema lolote mbele ya Amirul Mu'minin leo ila baya tupu. Umemfanya Amirul Mu'minin katika maadui ya Mungu na umemhudhi kwa maneno yako. Abu Hazim akasema, si ubaya wa maneno uliyosema wewe. Mungu kachukua ahadi kwa maulamaa wahitaje haki vile kama ilivyoshushwa na Mwenyezi Mungu, na mimi ndicho nilichofanya. Khalifa akamgeukia akasema, thumma altafata ila khalifati wa qala ya amira almu'minin alladhina madhu qablana min al-umami al-khaliya dhallu fi khairin wa afiyati ma dama umara'uhum yatuna ulama'ahum raghbatan fima indahum. Akasema, nimalize na wewe khalifa, watu waliokutangulia huko nyuma walikuwa katika kheri kwa sababu maulamaa wao walikuwa wafalme wao wakiwafata maulamaa wao, wawaulize wakawajibu na nini. Na ndio maana kama kwa namna nyingine sikufata mimi pale, nikitaka uwe mwema wewe ndio nifate mimi. Sasa Mungu ajalie kheri. Hii ni sura kidogo fupi ya kuonyesha jinsi gani fikra za wacha Mungu zikoje na fikra za watu ambao hawajaiva na maneno ya Mungu wakoje. Na sisi leo tunatakiwa tujipime. Kwa hiyo hapa kama ni kipimo, basi ni kama vile nimeminyaminya, ukijikuta hapa panauma, hapa panauma, basi ujue kwamba una ugonjwa. Mimi na wewe wote tuna ugonjwa, basi tujirekebishe na tukusudie, tuwe na hima ya kutaka kujibadilisha, tuwe waja wema. Kama tukiamua tubaki hivi hivi bila kufanya juhudi ya kubadilika, tukawa fikra zetu sasa ni fikra za kichaji, basi tujue wazi kwamba mashuko yote itakuwa ni motoni, na bahati mbaya maskini tutashtukizwa. Alhakumut takathur, kumewadanganyeni nyinyi na kuwapumbazeni kutafuta mali, hatta zurtumul makabir, mpaka ghafla huu mtu akimbiza shilingi pu, anajikuta uko shimoni, shimoni kaburi, ala ndio umeshafika hivyo. Na ukishaingia kaburini, malipo ndio yale ambayo tumesema leo. Kama utataka chukua matendo yako yaingize katika Qurani, utajua wewe mwenyewe unashukia wetu unashukia wapi. Mwenyezi Mungu anasema kalla sawfa taalamun, komani tabia yenu hiyo mliokuwa nayo ya kuithamini mno dunia, kuijenga dunia badala ya akhira. Thumma kalla sawfa taalamun, kisha komani, hivi punde tu mtajua. Kalla law taalamuna ilma alyaqin, komani lau kama nyinyi mngejua ukweli wa kujua mnacho kinachowasubirini. La tarawunna aljahim, kwamba nyinyi mtauona moto wa jahannam. Thumma la tarawunnaha aina alyaqin, kisha mtauona ukweli wa kuuona, yani wawaka ule pale. Thumma la tusalunna yawmaidhin anin naim, kisha mtakuja ulizwa juu ya neema. Mngekuwa ni hivyo, mngebadilika na mkafanya mengine. Sasa vizuri, leo tumepata mawaidha haya ambayo yametushtua mimi na wewe. Mungu atujalie yazushe mabadiliko katika nafsi zetu, tujiandae tukae vizuri kwa ajili ya kukabiliana na Mola wetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wasallam.